Kumekuwa na mgawanyiko mkali katika baraza la mawaziri ya Israel kabla ya kura muhimu ya kuridhia makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka Gaza. Waziri wa usalama wa mrengo mkali wa kulia wa Israel Itamar Ben-Gvir ametishia kujiuzulu iwapo serikali itaidhinisha mpango huo na kuelezea mpango huo kama ushindi kwa kundi la Hamas. Lakini alisema angerejelea kwenye baraza la mawaziri ikiwa vita vitarejea baada ya hatua ya kwanza ya kusitisha mapigano. Mawaziri wengine pia wamekosoa mpango huo. Mpango wa kusitishwa kwa mapigano huko Gaza imekuwa ikisubiriwa na dunia. Farhan Haq ni naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Aliambia BBC kusitishwa kwa vita hivyo inahitajika sana ili kuweza kusaidia watu wa Gaza na msaada wa kibinadamu.
What's needed is to restore a sense of security and stability to Gaza to get aid in and move it to all the places where it's needed.
Kile ambacho kinahitajika sana ni kurejesha hali ya usalama na udhibiti katika ukanda wa Gaza ili tuweze kufikisha misaada ya kibinadamu kwa kila sehemu inayohitajika.
So we need the crossings to be open, 600 trucks with humanitarian aid, but also commercial traffic, since commercial traffic has ceased in Gaza for the last 15 months, and is to make sure that understandings are reached with the parties, have safe to move aid throughout Gaza.
Kwa hiyo tunataka kivuko kufunguliwa, malori 600 ambayo imebeba misaada kuingia katika eneo hilo. Kwa ujumla tunahitaji na kuhakikisha kwamba makubaliano kati ya pande zote inaafikiwa, ndio tuweze kuwa na sehemu salama ya kupitisha misaada kote Gaza.
Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Touadera ameipongeza Urusi kwa mchango wake katika usalama wa nchi yake. Rais huyo alifanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin kama sehemu ya ziara yake siku 3 ya kikazi huko Moscow. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Rais Touadera alipongeza ufanisi wa operesheni za kijeshi za nchi yake, hasa akihusisha mafanikio hayo na mafunzo kutoka kwa mamluki wa Urusi ambao waliwaita wakufunzi. Amesema jeshi la nchi yake ambalo limepata mafunzo kutoka kwa wakufunzi wa Urusi lina uwezo wa kuwafukuza magaidi na yeyote ambaye anaweza kukiuka eneo la Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ameongezea kwamba Urusi na nchi yake itaendelea kufanya kazi pamoja ili kuimarisha usalama nchini kote na kando ya mipaka yake na vilevile popote ambapo tishio linaweza kutokea. Tangu mwaka wa 2018 mamluki wa Urusi kutoka kundi la wanamgambo la Wagner wamekuwa wakiisaidia Jamhuri ya Afrika ya Kati kukabiliana na makundi yenye silaha ambayo yalizuka wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe zaidi ya muongo mmoja uliopita.
Mwaka jana ulishuhudia ongezeko la zaidi la kila mwaka la mkusanyiko wa hewa ya kaboni katika angani kuwahi kurekodiwa. Haya ni kulingana na taarifa kutoka kituo cha utafiti huko Hawaii, Marekani. Ofisi ya utabiri ya hali ya anga ya Uingereza inasema hiyo inafanya iwe vigumu kutekeleza lengo la mabadiliko ya tabia nchi la Celsius 1.5. Na nchi ya Sierra Leone imemrudisha nyumbani balozi wake kutoka nchi jirani ya Guinea baada ya masanduku 7 yenye tuhuma za kubeba mihadarati aina ya cocaine kupatikana kwenye gari la ubalozi katika mji mkuu Conakry. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Nasteha Muhamedi, yuko katika studio zetu kule mjini Nairobi nchini Kenya. Matangazo haya ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, msikilizaji, ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Uganda unaweza kutusikiliza kupitia Voice of Karamoja, Voice of Busoga na Radio Lira. DR Congo tusikilize kupitia Redio Muungano Beni. Tanzania ni pamoja na Radio Free Africa ya Mwanza, Radio One ya Dar es Salaam, Nuru FM Iringa na Bud FM Morogoro. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wizara ya ulinzi ya Gaza imesema zaidi ya watu 80 wameuawa na mashambulizi ya Israel tangu kutangazwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano siku ya Jumatano. Israel imechelewesha kura ya baraza la mawaziri kuidhinisha makubaliano hayo huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa kwenye baraza hilo pamoja na bunge. Waziri wa usalama wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir amesema atajiuzulu iwapo hatua hiyo itaidhinishwa na kusema ni kama zawadi kwa Hamas. Zaidi na David Nkya.
Msukosuko huo nchini Israel unakuja huku ulimwengu ukingoja kwa hamu kuona iwapo usitishaji wa mapigano utaanza kama ilivyopangwa siku ya Jumapili. Ohad Tal ni mwenyekiti wa kundi la Wazayuni wa mrengo mkali wa kulia katika bunge la Israel la Knesset. Anapinga vikali mpango huo na ameiambia BBC kwamba yeye na wenzake wanafikiria kujiondoa katika serikali ya mseto ya Benjamin Netanyahu iwapo mpango huo ambao ameuita ni wa faida Kwa Hamas utafanikiwa.
What we're trying to do now
Tunachojaribu kufanya sasa ni kupunguza matatizo katika mkataba huu. Tunajaribu kupata dhamana kutoka kwa Netanyahu na kutoka kwa Marekani ambayo itatuhakikishia kwamba makubaliano hayamaanishi mwisho wa vita. Wanataka kuhakikisha kwamba maana yake itakuwa kwamba tunarudi kupigana na Hamas na tutakuwa na mpango kazi mzima wa jinsi ya kuhakikisha kwamba Hamas itaondolewa.
Will be eliminated.
Kwa upande wake, Jumuiya ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba itatoa dola milioni 123 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu katika eneo lililoathiriwa vibaya na vita. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels, msemaji wa Umoja wa Ulaya Eva Msirova amesisitiza haja ya dharura ya msaada wa kibinadamu kwa Wapalestina.
We know that the situation there is catastrophic
Tunafahamu kuwa hali ya huko ni ya janga. Tunajua kwamba Wapalestina wanahitaji chakula cha haraka, vifaa vya matibabu, malazi na kadhalika. Tunatumai tutaweza kutoa msaada kwa ushirikiano na washirika wetu. Tunataka kushughulikia dharura hii ikiwa ni msaada zaidi kwa Wapalestina.
to Palestinians.
Ingawa wapatanishi wa Israel walikubali mpango huo baada ya mazungumzo ya miezi kadhaa, lakini nchi hiyo haiwezi kutekeleza swala hilo mpaka pale litakapoidhinishwa na baraza la mawaziri linalohusiana na usalama sambamba na serikali. Hamas inasema imejitolea vilivyo katika mpango huo, lakini BBC imearifiwa kwamba kundi hilo lilikuwa likijaribu kuongeza baadhi ya wanachama wake kwenye orodha ya wafungwa wa Kipalestina ambao wangeachiliwa huru chini ya makubaliano hayo.
Taarifa yake David Nkya. Marekani imemwekea vikwazo mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan kutokana na vitendo vyake wakati wa vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Wiki iliyopita utawala wa Marekani uliweka vikwazo dhidi ya mpinzani wa jenerali huyo, kamanda wa kikosi cha RSF Mohamed Hamdan Dagalo. Maafisa wa Marekani wameripotiwa kuilaumu jeshi la Sudan kwa matumizi ya mara kwa mara ya silaha za kemikali. Wakati wa mkutano wake wa mwisho na vyombo vya habari kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Antony Blinken amezilaumu pande zote mbili kwa mgogoro unaoendelea nchini Sudan.
When it comes to Sudan,
Linapokuja suala la Sudani, unafahamu hatua tulizochukua kwa mwelekeo wa RSF. Siku chache zilizopita, SAF, vikosi vya wanajeshi wa Sudani, na pia wamefanya uhalifu wa kivita na wanaendelea kuwalenga raia. Imezuia maendeleo ya mchakato wa amani, imekataliwa kushiriki mara nyingi na mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo tumejaribu kuyasitisha. RSF imesababisha mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu duniani.
With the RSF, it's caused what is the world's worst humanitarian crisis.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani huyo. Marekani tayari ilikuwa imelishutumu jeshi la Sudan kwa kusababisha uhalifu wa kivita katika mzozo wake na wanamgambo wa RSF. Mashirika ya misaada yanahofia kwamba jeshi linaweza kulipiza kisasi kwa kuzuia msaada zaidi, ingawa Marekani ilitoa msamaha kwa bidhaa za kibinadamu. Jenerali Burhan aliripotiwa kutupilia mbali vikwazo hivyo katika ziara yake ya Wad Madani, mji wa kimkakati uliotekwa tena na jeshi hivi karibuni. Mara kwa mara amefutilia mbali mazungumzo yoyote na RSF hadi kundi hilo litakapoondoka katika miji na vituo vya kiraia ambavyo amevikalia. Wiki iliyopita Marekani ilitangaza kwamba wanachama wa kundi la wanamgambo walifanya mauaji ya halaiki. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anazuru Ukraine kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani. Atatia saini kile kinachoitwa ushirika wa miaka 100 ili kuimarisha msaada wa kijeshi na kiuchumi katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ana nia ya kuzungumza na uhakikisho wa usalama kutoka kwa washirika kama Uingereza, huku kukiwa na wasiwasi kwamba Donald Trump anaweza kusitisha uungwaji mkono wa Marekani na kusukuma Ukraine katika maelewano na Urusi. Zaidi na Florian Kaijage.
Sir Keir Starmer ameahidi kuiweka Ukraine katika nafasi yenye nguvu zaidi katika safari yake ya Kiev ambako alitia saini mkataba wa kihistoria wa miaka 100 na nchi hiyo iliyoathiriwa mno na vita. Ziara ya waziri mkuu siku ya Alhamis wakati mmoja ilikumbwa na milipuko mikubwa ya ving'ora Vya mashambulizi ya anga baada ya shambulio lililoripotiwa la ndege zisizokuwa na rubani za Urusi kunaswa na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Takriban watu milioni 1 wameuawa na kujeruhiwa katika vita hivyo kufikia sasa, huku uvamizi huo ukifika mwisho wa mwaka wake wa tatu. Ukraine inapoteza eneo lake la mashariki. Zelensky anatazamiwa kupata hakikisho la usalama kutoka kwa washirika wakuu, kwani kuna wasiwasi kwamba Marekani, ambayo ni mfadhili mkubwa wa kifedha wa Ukraine, inaweza kuanza kuishinikiza Ukraine kufikia makubaliano ya amani na Urusi. Sir Keir Starmer amesema uvamizi huo wa anga uliomkaribisha huko Kiev ulikuwa ukumbusho wa mashambulizi ya kila siku na azima ya watu wa Ukraine. Pia amesema Uingereza itafanya kazi na washirika wake wote kuhakikisha kwamba makubaliano yoyote ya kumaliza vita yatakuwa na nguvu za kutosha kuhakikisha usalama wa Ukraine na kuzuia uchokozi wowote wa siku za baadaye. Zelensky hapo awali aliomba Uingereza pamoja na washirika wengine wa Ulaya kama Ufaransa kutuma wanajeshi Ukraine kwa operesheni ya kulinda amani baada ya vita. Ahadi za karibuni zaidi zinawekwa kwenye msingi wa paundi bilioni 12.8 ambazo Uingereza tayari imetoa kwa Ukraine na ahadi za pauni bilioni 3 kila mwaka kwa muda mrefu iwezekanavyo. Vikosi vya Urusi vinaimarika haraka kuliko wakati mwingine wowote tangu nchi hiyo ilipoanzisha uvamizi wake kamili dhidi ya Ukraine mwaka 2022, licha ya Ukraine kufanya mashambulizi kadhaa dhidi ya Urusi. Kulingana na vyanzo vya wazi vya Ukraine, Urusi imeharibu barabara kuu na njia ya reli kuelekea kusini magharibi mwa Pokrovsk, ambacho ni kitovu muhimu kimkakati mashariki mwa Ukraine.
Ni Florian Kaijage na sasa anatupeleka viwanjani na Shadrack Mwasasu.
Mambo ya Simba na Yanga hayo.
Karibu, karibu.
Aya, asante sana Skola Kisanga. Barani Afrika ni kwamba ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho inatarajia kuendelea tena wikendi hii kwa michezo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni kwa wanaafrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati. Yao kubwa ni kwamba Watanzania, ambapo mahasimu wa soka Tanzania bara kwa maana klabu ya soka ya Simba na Yanga watakuwa na kibarua kigumu kwenye michezo yao ya kumaliza hatua ya makundi na kutinga robo fainali, japo Simba tayari wamekwisha tinga hatua ya robo fainali, zaidi wakihitaji heshima ya kuweza kuongoza kundi lao. Kesho Jumamosi katika ligi ya mabingwa Yanga wao wanawakaribisha MC Alger kutoka Algeria, na Jumapili Simba wana Lunyas wao watakuwa wakimenyana na Constantine ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo ya ligi kuu ya soka ya England, mchezaji wa kimataifa wa timu ya soka taifa ya Ivory Coast na klabu ya soka Manchester United Amad Diallo ameweza kuwezesha timu yake kupata alama tatu muhimu na kutangulia kwa mabao matatu ama hat-trick. Hii ni baada ya dakika zile za lala salama ikigeuza kile ambacho kilionekana kuwa kingekuwa ni aibu ya kuweza kupata kichapo dhidi ya Southampton kwenye uwanja wa nyumbani wa Old Trafford. Lakini wakati huo Southampton wao walikuwa wakiongoza kwa bao moja, lakini Diallo akaibua shangwe kwa mashetani wekundu kwa kupatika mabao hayo matatu. Matokeo mengine, Ipswich Town wao wakiwa nyumbani ama wenyeji wa Brighton wameweza kuchabangwa bao 2-0, na ligi hiyo inatarajiwa kuendelea tena weekend hii kwa michezo kadhaa, lakini ambapo kesho Jumamosi BBC za ya Kiswahili tutakuwa tukikutangazia mchezo wa Arsenal dhidi ya Aston Villa, na Jumapili Manchester United wao watawakaribisha Brighton. Kwenye mchezo wa gofu kimataifa, wasimamizi wa michezo hiyo ama mchezo huo PGA Tour wamesema kwamba mashindano hayo yatafanyika sehemu tofauti tofauti mwezi ujao wa Februari. Hii ni kutokana na janga la moto wa nyika ambao unaendelea kuwaka mjini Los Angeles. Mashindano hayo yameweza kuandaliwa na mkongwe Tiger Woods na yatafanyika kuanzia Februari 13 hadi 16. Yalipangwa kuchezwa katika klabu ya Riviera Country huko Pacific Palisades, California, lakini eneo hilo liweza kukumbwa na moto mbaya zaidi katika historia ya Los Angeles, ikiteketeza zaidi ya ekari 23,000 na kuweza kuharibu makazi ya watu. Kwenye mashindano ya tennis kimataifa Australian Open, mshindi wa mara tatu huyo ni Daniil Medvedev ametolewa kwenye mashindano hayo ni baada ya kupoteza kwa seti 5 dhidi ya Learner Tien katika mashindano yaliyojaa ushindani mpaka sasa. Daniil sasa ameweza kupoteza kwa kufungwa seti 6-3, 7-6, 6-7 na 1-6, 7-6. Mwisho wa dondoo zake michezo. Shukrani sana Skola Kisanga.
Asante Shadrack Mwasasu.